Si jambo la kawaida hata kidogo, haliumizi moyo, ila ni jambo la kustaajabisha kidogo. Katika moja ya mada ambazo ziligonga vichwa vya habari pande zote kuu za dunia, japokuwa najua wengi wetu hatukuwepo enzi hizo, ni kumuhusu Robert Wadlow. Leo naomba niwarudishe nyuma kidogo, miongo kadhaa iliyopita. Basi jina langu naitwa Jebson Paul, karibu tuendelee. Ilikuwa ni tarehe 26 Februari mwaka 1918 katika mji wa Alton, Illinois kule nchini Marekani. Alizaliwa kijana Robert Wadlow akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watano wa familia ya Bwana Harold Franklin Madlow na bibi yake Idie Johnson, yani mke wake. Basi kijana Robert Wadlow alizaliwa akiwa na uzito wa kilogramu 3.8 na kimo chake cha urefu kilikuwa ni futi 1.8. Alipofikisha umri wa miaka 8 tu tayari kimo chake kilikuwa ni zaidi ya baba yake mzazi akiwa na urefu wa futi 6 na uzito wa kilo 77. Robert Wadlow akiwa shuleni walilazimika kumtengenezea dawati lake special. Akirejea katika picha unamuona Robert akiwa amesimama na baba yake mzazi kama unavyoona kwenye picha hapo. Ama kweli kistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Mwaka mmoja kabla ya mauti kumfikia Robert Wadlow 1939 alitajwa kuwa yeye ndiye binadamu mwenye kimo kirefu zaidi kuwahi kutokea kizazi hiki na kuingizwa katika kumbukumbu ya kitabu cha maajabu ya dunia almaarufu kama World Book of Guinness. Hivyo akawa ameingia kwenye kumbukumbu hiyo akiwa na urefu wa futi 8.11 na uzito wake ukiwa kilo 199. Mnamo tarehe 15 Julai 1940 akiwa na umri wa miaka 22, miaka mitano baada ya kuingia katika utu uzima, alifariki dunia na alizikwa katika makaburi ya Oakwood Cemetery kule Alton, Madison County, Illinois katika nchi ya Marekani. Kama unavyomuona hapo kwenye picha ndivyo anavyoonekana jinsi alivyokuwa. Basi leo nitaka niwarudishe nyuma kidogo muweze kujua kama watu warefu walikuwepo enzi hizo za mababu zetu, ila kutokana na dunia haikuwa ipo kama sasa hivi tulivyo, ambapo kila taarifa unaipata yote ile, unapekua unaanza kucheki mambo mbalimbali. Basi enzi hizo mababu zetu hawakuzipata taarifa hizi za mtu huyu kutokana na aliishi Marekani. Basi wewe unapata nafasi ya kuzipata taarifa hizi. Basi leo sina la ziada, na jina langu naitwa Jebson Paul, naomba tuwe pamoja kwa video zijazo zote. Sina la ziada, asante.